Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Na thank you for selecting this video. So today we have a guest and asante sana kwa amekubali to shoot video na yeye, na let's get to hear her side, tuone ni knowledge gani ata manage kutupatia na what we'll be able to learn pia. So thank you. So mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima Ali.
Unaitwa Halima.
Eh, niko salama kabisa, sijui
Uko salama? Niko salama pia. So Halima, ukiweza ambiwa useme Halima ni nani, unaweza sema Halima ni nani?
Halima ni nani? Yaani kivipi yani?
Halima, who's Halima? Unafanya nini?
Oho, mimi naitwa Halima Ali. Jina la sanaa naitwa Mima Ursa. Yaani kiufupi mimi ni mwigizaji na act hizi movies za kuna za vichekesho, kuna hizi za, I mean, natoa content ama content creator. Hizo movie za zitaje hizi TikTok ama TikToker yani in short. Yeah.
Wewe ni TikToker? Oh.
Ukitaka kunipata zaidi au kunijua zaidi, unaweza enda YouTube usearch Selemago Media, utanipata hapo.
Oh, utakupata hapo.
Na act.
Okay. Aya, so niko na maswali mbili tatu kwa nataka nikuulize.
Sawa.
Tuone utatusaidia vipi kwenye ume experience pia. So ya kwanza ni on finances. So pesa mingi yenye ushaipata ni pesa ngapi?
Pesa nyingi yenye nishaipata. Yaani yangu mimi.
Yako wewe.
We, pesa nyingi yenye nishaipata. Yaani kimimi mimi sijaipata pesa nyingi kupita 10,000, 10,000.
Oh, 10,000.
Lakini pesa nyingi nishaishika yani.
Ehe.
Yenye yani ya familia ambayo tuliuza kiwanja.
Ehe.
So mimi ndo nilikuwa niko keshia nashika hiyo pesa.
Nice. So hii yenye
Na pesa yenyewe ni milioni 2 tu.
oh, ulishika
Lakini ilikuwa si yangu, ni ya kushika.
unasikia sema tu milioni 2 tu.
Naekea.
Milioni 2 tu.
Si yangu. Naekea watu.
Hakuna kitu yote ambayo ilikushika yenye uende utumie hii pesa uambie pole baadaye.
Hapo kwa kitu kushika. Ishanishika kweli.
Ilikuwa nini hiyo?
Ilikuwa hiyo siku nilipopewa hiyo pesa nikaiweka. Sasa kesho yake simu yangu ikaanguka. Sasa sijui ilianguka bahati mbaya kwa sababu au ilianguka makusudi kwa sababu ilijua kuna pesa. Na najua ningesema nisaidiwe na pesa fulani nisingepatiwa. So simu yangu ilipoanguka ikaharibika kioo, nikaamua kuchukua 3,000.
Ulichukua
Yaani nilichukua, sikupewa, nilichukua 3,000.
kwa hiyo milioni 2?
Nikaenda nikatengeza simu.
Alafu? Hey, ulilipa baadaye ama ulielewa?
Sikulipa, si niliwaambia pole. Niliwaambia pole mimi na story ikaisha hivyo, wakanisamehe. Walijua tu ni pesa kidogo yenye nimechukua.
Oh, hiyo ni poa. Ah, hiyo si poa. Next time ukipatiwa pesa unaweka, but ni sawa tu, bado ni yenyu. Aya, sasa hii 10,000 ilikuwa yako yako. Ulikuwa umeifanyia kazi?
Sikuifanyia kazi.
Ulifanya nini?
Hiyo 10,000 ni mimi niko sponsored by Deliverance Church Likoni CDC. So ni ilikuwa gift yangu kutoka kwa mzungu wangu. Alinitumania 10K.
Oh, interesting. So hii 10K ulispendaje?
Hata sijui iliishaje ishaje hiyo pesa. Maana nilitumia tumia so far nilikuwa naumwa. Sijui hizi shida zetu saa ile nilitakiwa 30K za kufanyia upasuaji. So kati ya hizo pesa zilipatikana 20, around 27, ikawa 3,000 zimekosekana. So nikaamua hizo 10,000 zangu nikachukua 3,000 nikaweka hapo kwa Hiyo ya operation zikawa 30K.
10 zako ndo ukaeka hapo. Mhm. Mhm.
So hizo zingine zilizobaki 7,000 nikatumia tu matumizi ya nyumbani, nikanunua vitu vidogo vidogo na pesa ikaisha hivyo.
Mhm. Na pesa ikaisha hivyo. Oh, interesting. Aya, unaweza sema ni pesa imekufunza nini?
Pesa imenifunza nini?
Mm.
So far pesa yenyewe ni shetani.
Pesa ni shetani.
Pesa ni shetani.
Mhm. Mbona useme pesa ni shetani?
Pesa ni shetani kwa nini?
Mhm.
Utazaona pesa ni yani kimimi naweza nikasema pesa ni shetani kwa nini?
Mm.
Naweza ona yani pesa si yako, lakini waeza ukasema yani ukaingiwa na roho ya shetani. Like kama mimi venye nilipewa hiyo pesa nishike nikatumia 3,000 kwa kutengeza simu.
Ongeza simu.
Sasa shetani alinishauri nichukue kwa sababu pesa ni nyingi, hata nikachukua hawatajua, lakini walijua hivyo hivyo.
Mm. Mhm. So imekufunza pesa ni shetani.
Pesa ni shetani.
Haya, ni sawa sawa. Haya, tuje sasa kwa achievements na challenges zenye umekuwa ukipitia. So far unaweza sema ni nini umemanage kuachieve? Kupata, kuachieve.
Kwa kutokana na hiyo pesa oho,
Hii mwaka, si kulingana na pesa, zini kimaisha tu. Kwanza hii mwaka ianze hadi sahii, ni nini umemanage kuachieve?
hii mwaka tangu ianze.
Mm. Mhm.
Yeah, last year nilikuwa venye mimi ni actor, actress I mean, na act.
Mhm. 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 Mhm.
So last year ilikuwa mbaya kwangu juu kutokana na hizo situations zenye nilikuwa napitia, hizo za kuumwa, kupelekwa hospitali, kufanyiwa upasuaji.
Mhm. Mhm.
But sahii nashukuru Mungu niko salama na nimejifunza kutokana na like kama umeshikwa na ugonjwa hizi ugonjwa vidogo dogo hizi magonjwa madogo madogo, inafaa ukimbilie hospitali ili upate matibabu ya haraka, usiketi nayo.
Mhm. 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 Mhm.
Juu ukiketi nayo itakusababishia madhara makubwa.
Mhm.
Kwa sababu mimi
Mhm.
ilianza tu ugonjwa tu kadogo ambayo ilikuwa pia hata si lazima nifanye upasuaji, lakini ilibidi kwa sababu ilikuwa kuu, baadaye ilikuwa kubwa ndio maana ikafanya nifanye upasuaji.
Mhm. Mhm. Mm. So ulikaa kwanza, ulikaa ulikuwa unasikia uchungu chungu kiasi, ukakaa sana ndo ukagraduate.
But ilikuwa sasa na pia madaktari wengine wachochea ndani yake.
Mhm. Mhm.
Sasa kama mfano umeenda hospitali, mwambia daktari nasikia hivi na hivi naumwa na hapa na hapa.
Mhm. Mhm.
Daktari akwambia chukua dozi fulani utumie, ni ugonjwa tu wa kawaida.
Mhm. Mhm.
Umetumia ama akudunge sindano tu zenye yani tofauti na hiyo ugonjwa yako, ili tu akwambie utapona ni nini.
Mhm. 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 Mhm.
Saa kimimi mimi nilienda hospitali before ikuwe kubwa, nilienda hospitali, ilikuwa naumwa, nikaelezea madaktari, wakaniambia kuwa hiyo ni ugonjwa mdogo tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa wao waliniambia niko na infection, lakini hiyo infection hiyo haiishi.
Mhm.
Kimimi haikuwahi kuisha, lakini walikuwa wanadunga sindano wananiambia baada ya siku ngapi itakuwa ishaisha, ukitumia hii dozi ukimaliza itakuwa ishaisha.
Mhm. Haikuwa inaisha. Mm. Ish. Ish. Mhm.
Sasa kila nikitumia dozi yapungua alafu yarudi tena, yapungua yarudi tena.
Mhm. Mhm.
Saa ikabidi tu niende nipigwe picha.
Mhm.
Nilipopigwa picha ikaonekana ni ka kitu kadogo tu, lakini ilikuwa bado hakaja yashikana na mwili.
Mhm. Mhm.
It's like kama ni kama growth, lakini ilikuwa si growth.
Mhm. Mhm.
Juu ilikuwa iko kama iko live, yani iko hai, ni kitu ambacho kiko hai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa nilipofanywa hiyo, nilipopigwa picha, nikaambiwa niende kwa daktari mkubwa, nianzishwe clinic na daktari mkubwa.
Pole. Mhm. Mhm. Mhm.
Saa hapo kwa daktari mkubwa ndo kwenye matumaini, ndo niliona matumaini ya kupona.
Oha.
Kwa sababu
Au wengine alikuwa tu anakwambia lakini hakuna difference yoyote.
ilikuwa wananidanganya tu, ile wananipea dawa tu za kupunguza maumivu, lakini ilikuwa
Oh. Mm.
saa hapo kwa daktari mkubwa ikawa naenda clinic, yanitibu, yaniandikia kila date ya kurudi hospitali clinic, mpaka ikafika hiyo siku ya operation, akaniandikia niende kumuona daktari mkuu.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani yeye ndo alikuwa anafanya hata operation, so ndo maana yani Nikaona matumaini kwake kwa sababu nilijua nitapona.
Mhm. Sure. Umekapitia.
Nilipitia.
Pole, pole.
But sahii nashukuru.
So kwa Ni poa. Okay. So tuende kwa the next topic kuhusiana na religion. Wewe ni Mkristo, Muislamu?
Mimi ni Muislamu, but kwa Kristo najua jua.
Oh. Kwa Ukristo unajua jua.
Najua jua, eh.
Unajua nini kwa Ukristo?
Kwa Kristo najua mambo na ma memory verses. So far mimi huko kwenye si nimekuambia niko sponsored. Kwenye na sponsor huko ni Wakristo. Sajua wazungu tena na Wakristo. Saa huwaga utafundishwa hizo mambo na Bibles, mambo ya hizo memory verses. Ehe. But mimi ni Muislamu.
Ulifunzwa memory verse gani?
Memory verse nyingi
Kama gani unakumbuka?
yenye nakumbuka, lakini ni ya watoto. Acha tu niseme tu kwa leo. Yenye nakumbuka ni the book of John chapter 3 verse 16. It says, "For God so loved the world and he gave his only begotten son." Mbona kambia nitoka? Okay. For God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever believe in him shall not perish, but have everlasting life.
His only begotten son, shall not believe in him shall not perish, but have an everlasting life. Congrats. Kumbe ulikuwa unashikashika.
Nashika, sio kushikashika.
Unashika.
Eh,
And so ni Muislamu.
mi niko Muislamu.
Nini inakufanya ujivunie kuwa Muislamu? Ama nini ilifanya wewe ni Muislamu? Ama nini inakupendeza kwa kuwa Muislamu?
Aha, kujivunia kwa Muislamu. Najivunia kwa Muislamu kwa sababu hii ndo dini ambayo mamangu yuko, babangu yuko, yaani familia yetu tulizaliwa katika dini ya Kiislamu.
Oh.
So sina pingamizi eti ya kuchange nikuwe Mkristo. Mimi Muislamu.
Oh, sasa kwa Kiislamu nasikia huwa mnasoma Quran.
Yeah.
Sasa tupatie nini moja ya Quran yenye inakufurahishanga sana?
Yenye inanifurahishanga, yenye inafurahisha ama
Yenye wewe mwenyewe inakufanyia kitu kwa maisha yako.
aya moja tu.
Yeah, hata mbili ukitaka.
From Suratul sawa. Audhu billahi minashaitani rajim. Wahalakal jinni wal ins illa liyabudun. Kitafsiri inasema, na sikuwaumbeni majini na watu isipokuwa kuniabudu mimi.
Oh, Oh. Hebu rudia tena.
Na sikuwaumbieni majini na watu isipokuwa kuniabudu mimi.
Oh. Okay. Aya, ni sawa. Aya. Tuende kwa swali ya mwisho. Unaweza sema nini kwa wasichana yenye mnapitianga yenye wanaume hawajui? Nini mademu mnapitianga yenye sisi wanaume hatujui?
So far wasichana wanapitia mambo mengi, like kama sasa, kama venye mi nimeelezea kwanza, nilikuwa naumwa. Sasa kuna watu wengine kama nyinyi boys hamwezi elewa mimi sasa hivi nikikwambia mimi niko salama, huwezi elewa, yani utajua tu niko salama, lakini hujui mimi napitia changamoto gani saa hizi. Ni ile tu na nakaba takukaba nanyamazia juu ni siri zetu, so si kila mtu ajue siri za wanawake. Ambaye yafaa kujua siri za mwanamke ni yule ambaye maybe amekuoa, amekuweka ndani. Ndo ana ujasiri wa kujua siri zako za ndani, shida zenye apitia.
Aya, sawa. Aya, asante sana. Nashukuru sana. Na asante kwa kukubali interview.
Asante pia kwa kunihoji.